Wote kibla ni kimoja, swala madhuhuri zile zile, magharibi ni ile, tofauti ni matagaa tu. Sasa leo matagaa yametufanya sisi kuwa maadui mpaka tunadhuru shina. Sikizeni niwaambie Waislamu, haiwezekani. Na sasa hii inatekana iondoke kwa vifua vya waumini, kwamba Waislamu wasichukiane, kuonana umaadui kwa sababu ya maulidi na kutingisha kidole na kutotingisha. Kuna adui wa hakika jamani hapa ambaye ni Myahudi, anataka kuwamaliza wasomao maulidi na awamalize wasiosoma wote. Si tutaendelea kugombana? Hamkumsikia Benjamin Netanyahu juzi amesemaje? Muslims Shia, Muslims Wahabi, Muslims Sunni is a threat to us. We should kill them all. Maana yake watatuua wote. Alafu sisi tunaendelea kugombana tu kwa mambo ya ujinga ujinga. Waislamu wapendwa, siwezi mimi mtu wa maulidi na wewe hupigi maulidi, alafu Myahudi adui wa hakika apitie kwangu mimi wa maulidi aniombe ruksa nimsaidie ili akuue wewe mtu usiyepiga maulidi, alafu kisha mimi nikubali. Bwana, hapa Waislamu tutakuwa tumekwisha kabisa kwa hali hii. Haitakikani namna hiyo. Waislamu wapendwa, waatasimu bihablillahi jamian wala tafaraku, tushikamane kamba moja dini wala tusifarikiane. Haina maana hao maswahaba hata kama walienda kidogo, huyu alielewa hivi. Sasa hebu niambie, ukimsoma mswahaba mwingine anakwambia kutingisha ni haki, kuna wakati Mtume alikuwa anatingisha. Mwingine anakwambia aa, kutingisha hapana, Mtume alikuwa anaweka ngangari namna hii. Mwingine amekuja amesema kutingisha maana yake huo unamgota ule iblisi, unamtia ngoto. Huyu aliyebana maana yake huwa amembana iblisi, hafurukuti. Sasa angalia tunavyogawanya kijinga. Huyu aliyebana amebana ili iblisi asifurukute, huyu mwingine.